Unauacha mwili huu, na ndio njia pekee ya kufa. Ila kuna wakati utatokea Yesu atakaporudi kuja kuwafufua waliokufa, na siku hiyo hiyo wale ambao wamemwamini wamejitenga na dunia na roho ya Mungu iko juu yao, kwa maana itapigwa parapanda juu ya mawingu. Mimi kila nikipanda ndege naangalia yale mawingu, nasema iko siku nitakuja kukutana na Bwana hapa mawinguni. Kwa hiyo kama mtu amekufa, usifikiri akienda makaburini ndio mwisho. Maandiko yanasema atakaporudi, kabla ya hao walio hai, anawafufua walioko makaburini kwanza. Na ukisoma maandiko, siku ile Yesu alipokufa, akazikwa, akafufuka, tunasoma kuna watu walifufuka siku hiyo. Wachungaji mnakumbuka hapo? Kuna miili ya watu ilionekana mjini na watu wakawaona kabisa, wakazagaa, muda si mfupi wakatoweka. Yesu siku hiyo alipokufa akafufuka, alikuwa anahamisha watu. Kwenye Agano la Kale ilikuwa watu wakifa maskani yao yalikuwa chini. Kule kuzimu kuligawanywa sehemu mbili. Wakosaji na wenye dhambi walikuwa chini, wale wenye haki walikuwa juu kidogo. Lakini akiongea kule, huyu anaweza kasikia. Tunasoma habari za nani? Za Lazaro na yule tajiri. Lakini siku ile alipofufuka Yesu, aliwahamisha watu wanaokoka wasiwe wanaenda chini tena kukaa karibu na wenye dhambi. Wakahamishiwa maskani yao sasa ni juu, panaitwa paradiso. Wako huko. Hivi tunavyoongea, Madede amejiunga huko. Kama leo ameruhusiwa kuja kuhudhuria mazishi, inawezekana yupo, lakini hawezi kuongea na sisi, maana ameingia kwenye fahari nyingine, ana mwili mwingine. Unajua, tunapoelimisha hivi wachungaji, tunasaidia jamii iache kulia kwa uchungu na kuumia na mpaka kufa kwa pressure, si ndio?